Mwenyezi Mungu humtia nguvu kwa ushindi anayemtaka katika Waislamu. Lakini mimi na wewe leo tuko sisi wengi tunapigwa na watu wachache. Yaani Myahudi leo anavyosarifu umma wa Kiislamu, Wayahudi unajua hawafiki hata milioni ngapi? Wako milioni ngapi? Milioni 9 tu. Umma wa Kiislamu billions. Lakini angalia Waislamu. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, umeelewa? Anasema tatadaa ilaikumul umam kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha. Anasema nakutizameni huko tunapokwenda umma wangu nyinyi, watu wataalikana kukuleni nyie, wataalikana kukutafuneni kama wanavyoalikana ng'ombe kula katika kitanga cha pumba. Yaani mtaliwa, mtaliwa tu, mtaenda kushindwa. Masahaba wakashangaa, wakati walikuwa wachache wakashinda, alafu huko umma mwingi utashindwaje? Mmoja akamuuliza, amin qillatin ya Rasulullah, tutashindwa, tutaliwa kama ng'ombe wanavyokula pumba katika nini, kwa sababu ya uchache wetu? Mtume akasema bal antum yaumaidhin kathirun, pana siku hizo nyinyi mtakuwa wengi zaidi kuliko maadui zenu. Sasa nini sababu? Alisemaje? Anasema kwa sababu mtatembelewa na wahnu, mtatembelewa na unyonge. Sema unyonge ni nini? Sasa kwa sababu ya kitu moja tu, mtakuwa mnaogopa kufa. Mkifikia pahala mnaogopa njaa, mnaogopa kufa, basi mshashindwa. Msalim Mtume Muhammad. Siku Muislamu atakapokaa na kiogopa, anataka kuipigania dini ya Mungu, lakini akipa utakufa, akarudi nyuma, basi kesha shindwa. Kesha bana, kesha shindwa. Na ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Tunaogopa njaa, tunaogopa kifo, tunaogopa kutengwa. Katika mazingira kama hayo, lakad kana lakum aya, mlishapata dalili siku nyingi, fi fiataini iltakata, katika vile vikundi viwili vilivyokutana katika medani ya vita. Fiatun tuqatilu fi sabilillah, kikundi kimoja kinapigana kwa ajili ya Mungu, wa ukhra kafiratu, na kikundi kingine kinapigania ukafiri. Cha ajabu, yaraunahum mithlaihim ra'yal ain, hichi kikundi cha kikafiri kilikuwa na umma mkubwa tofauti na kile kikundi cha Waislamu kikawa kina umma mdogo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hawa wengi makafiri waliwaona wale ni mfano wa wao mara mbili. Yaraunahum mithlaihim, anazungumzia Mwenyezi Mungu Marakatul Badr, vita vya Badr. Waislamu walikuwa 310, makafiri walikuwa 1000. Hapo kuna mpambano kweli hapo? Huo mpira tu wa kawaida 11 kwa 11, mmoja timu moja ikipewa red card, mzani unakaa hivi. Na katoka mtu mmoja tu Feitoto kapigwa kadi kwa ajili ya mechi ijayo. Mipango ipo. Mbona mjifa mnaelewa sana? Unajua mimi nilikuwa najua mmelala. Sasa nishajua. Nikitaka kuongea nini wachangamshe vipi? Mmeelewa? Ehe. Ah, huyu abu anacheka sana. Nasema huo mpira tu, timu moja akitoka mchezaji huyu kwa red card, ikawa huku kuna 11 huku 10, mzani unalapa kule. Sasa watu 300 kwa 1000 wamepungua ngapi? 700. Wamekuzidini wenzenu watu 100. Mnaweza kuingia vitani kweli? Mnaweza? Hawezi kuingia. Lakini waliingia wa 300 kwa kujua wanaenda kupambana na watu waliowashinda mara mbili zaidi.
Mwenyezi Mungu hii wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, hawa 1000 wakawa wakiwatizama wale watu 300 wanaona 2000, ndio yaraunahum mithlaihim ra'ya al-ain. Akarudia hivi, wallahu yuayidu binasrihi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fil Qur'an minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. Si Qur'ani hiyo, azisomo hizi aya. Sasa katika waumini, katika rijalun kuna mijana dume. Yani hao waumini unaona kuna wanaume zao katika waumini. Sio nzuri eh? Si waumini wako msikitini? Wapo wanaume na wanawake. Minal mu'minina, katika waumini kuna wanaume. Ni zipi sifa zao? Ana modify Mwenyezi Mungu sifa za rijal, anasema sadaqu ma ahadullah alayhi, wamesadikisha kwa vitendo na maneno na maisha yao yale ambayo wameahidiana na Mwenyezi Mungu. Wana ahadi na Mungu kwamba hii dini tutaisimamia. Wakatoka makundi haya mawili, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir, kuna waliokufa katika kutetea ahadi hiyo pasi na kuogopa, wa minhum man yantadhir, na kuna wengine wanasubiri kifo chao lakini hawatoki. Wama badalu tabdila, hawajabadilika kuacha ahadi ile. Mimi na wewe leo tukipigwa ile Muislamu huyo, Muislamu wa mabadalu tabdila, abadiliki, hawakubadilika. Mwekee mkuki hapo. Soma alivyokuwa Bilal bin Rabah, kasilimu na mateso aliyokuwa anayapata Bilal bin Rabah, anayekewa jiwe, kalazwa katika ardhi ya Maka ina joto kali, anapigwa mijeledi ili aseme kitu kingine. Yeye anasemaje? Ahad, ahad. Piga kweli kweli, buruza, umeshinda wewe, mkufuru Mungu azala. Ahad, Mungu mmoja tu, fanya mtakavyofanya. Mpaka kaja Saidina Abubakar, sasa ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, jamani, mnamuua mtu kwa sababu ya kusema Mungu wangu ni Mola mmoja. Akasema huyu kichaa hivi anavyoteseka watu, mchukue wewe. Akamwambia simchukui bure, niuzieni. Saidina Abubakar akamnunua Bilal bin Rabah, kisha akamwacha huru. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu. Walichukua na mithaki jana dume ile kuitetea dini mpaka wakatuletea sisi huku. Hawakuwa na ndege, hawakuwa na kompyuta, hawakuwa na kibatari wala umeme. Tunayo sisi dini huku tunachezea sasa. Iko msikitini hapa, kila mmoja anaifanya atakavyo yeye. Vitu vya maana tunaacha, tunagombania mwezi.
Sallu ala nabi.
Ndio dini, kugombania mwezi. Wewe mwezi wako wa nini? Wewe mwezi wako wangapi? Mimi mwezi wangu wa 3 Machi. Wakati mwingine tunachoka mambo ya maana tunazungumza kama haya, mtu anakuja kuuliza, he, kwani hii miezi iko miwili? Naambia ndio. Mbona macho mawili? Nishachoka tena kujibu kwa hoja. Tunasema hayo sio. Sisi tuna mambo Mungu ametukabidhi tuyafanyie katika dini hii. Angalia umma unavyokwenda ovyo. Umma watu hawasali, hawafungi, yani ni watu ovyo ovyo. Ukikaa ukiona Mungu anavyotaka watu wawe vipi, na ukitoka mtaani kwako na ukaiona jamii inavyoishi, unaweza kulia mchana kutwa wewe, labda uwe huna imani. Watoto, watu, wanawake, maneno yanayosemwa, mipango, mabiashara yanavyofanywa, sivyo. Lakini ngojea ufike mwezi wa Ramadhani na mfungo tatu. Uislamu mtu anatoka akasimamisha mishipa kisa mwezi. Mwezi upo tu. Mwenyewe anasema yasalunaka anil, kataja miezi mingapi? Kasema yasalunaka anil hilal, Au yasalunaka anil ahilla, katumia plural au singular? Sasa tunasema kwa lugha yenu mnaosoma sana, ahilla ni plural au singular? Yasalunaka anil, wanakuuliza kuhusiana na nini? Miezi au mwezi. Hii nini? Sio kitu cha kugombania. Tugombanie umma ukae hivi. Unazo habari wewe za Saad bin Rabia? Saad bin Rabia ni mmoja katika maswahaba aliokufa wadogo kabisa katika vita vya Uhud. Baada ya kufa kuisha vita ile ambayo Waislamu walipigwa, ndio kwa sababu ya kuvunja amri tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaweka watu pahala kwamba nyinyi mkae hapa, msishuke hapa, katika jabal inaitwa Jabal Rumat, lipo mpaka leo ukienda kule Jabal Rumat. Kaeni hapa, kaeni hapa, msishuke hapa tena katika hali yoyote, tumeshinda au tumeshindwa, hapa msishuke nyinyi. Sawa? Wakakaa pale, vita ikaanza, imebaki hapa kidogo tu Uislamu kufanye kushinda. Wale wa juu wale wakaona wenzao huku chini wanaokota ngawira, wakaona si tushashinda, tushashinda sisi, twendeni na sisi tukaokote ngawira. Wakasahau amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, msishuke hapa, tumeshinda au tumeshindwa, kwa kupata nini? Tamaa. Ngawira, unajua ngawira ni vile vitu vya maadui, silaha zao, farasi wao, sawa. Nao wakashuka. Walivyoshuka, kumbe kuna mtu anaitwa Khalid ibn al-Walid anasubiri ile eneo. Walivyotoka tu Khalid kapanda na jeshi lake, mambo yaliharibika sheikh. Walipigwa Waislamu vibaya sana kwa kumkhalifu nani? Mtume. Sasa walipigwa, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alipigwa kikumbo, akaingizwa kwenye shimo, akavunja sanaa yake, meno yake mawili. Lau sio kutokea Salman al-Farisi kumteka na kukimbia naye kule, ilikuwa mtume anamalizwa pale. Tuacha hivyo, kwisha vita ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma watu kwenda kuangalia hasara iliyopatikana, task force. Hivyo shuka ikawa wakimkuta aliokufa wanamweka katika kundi la mashahidi, aliopata majeraha anawekwa katika kundi la waliojeruhiwa, hivi na nini na nini, mpaka wakamkuta Saad bin Rabia. Saad bin Rabia amekutwa katika hali ambayo hajafa, lakini karibu atakufa. Kisa kinasema wa huwa yatanafasu anfasahu al-akhira, anapumua zile pumzi zake za mwisho mwisho. Maskini ya Mungu. Mungu akampa uwezo kufungua jicho akakiona kile kikosi na akakijua kwamba kikosi hiki desturi na kawaida ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakituma kufanya kukusanya, ndio kutafiti. Akatamka akamwambia, nawajua mmetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nawaona hapo mnajadili, mnaniuliza mniweke katika upande wa majeruhi au mniweke katika mashahidi. Msipate sababu maswahaba wenzangu, niwekeni katika kundi la mashahidi. Mimi sasa hivi nakufa, msiniweke huko, siponi. Lakini kabla mjafanya jambo hilo, nakupeni salamu mbili. Salamu ngapi? Salamu ya kwanza, nendeni mkampelekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatabasamu. Nendeni mkamwambie Mtume, kamwambieni innahu la rasulullahi haq, yeye ni mjumbe wa Mungu kweli. Balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakaha ala al-mahajjati al-bayda lailuha kanahariha wa inni al-ana la ajidu raihata al-janna. Nendeni mkamwambie Mtume, yeye ni mtume wa Mungu kweli, sio feki, na kaifanya kazi yake kweli kweli. Balagha risala, amefikisha ujumbe. Wa adda al-amana, na ametekeleza amana, ametekeleza.
Wanasaha al-umma, na ameunasihi umma, ndo sisi. Watarakaha ala almahajjati albayda, na ameuweka sehemu nyeupe kabisa, hauna tofauti mchana na usiku wake. Tena mwambeni mkamwambie mimi naingia peponi. Nendeni mkamwambie wa inni la ajidu raihata aljanna, hapa nilipo napata kunusa harufu ya peponi na hiyo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nendeni mkamwambie maneno hayo Mtume, asiwe na wasiwasi. Salamu zangu kwa Mtume ni hizo. Wewe utapata nafasi hiyo? Unakufa huku unalia, nyumba yangu. Huyu anakufa anawaza Uislamu. Wewe jamani, yale mashamba wewe si nilikwambia uandike, mimi nakufa. Unakufa unawaza mali, unagawa mali. Sultan mwenzio anamwambia nendeni mkamwambie Mtume mimi nakwenda peponi, yeye mtume wa kweli. Mwenyezi Mungu atupe vifo hivyo. Vifo. Wa inni la ajidu raihata aljanna. Nendeni mkamwambie Mtume hayo. Lakini salamu zangu kwenu nyinyi, la udhra lakum inda Allah, Mungu hatowapa udhu. Mwenyezi Mungu hatowaelewa. In khulisa li rasulillah, ikiwa mtume huyu sallallahu alaihi wasallam atashindwa kufikisha ujumbe na nyinyi mko hai, Mungu hatowaelewa. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu. Leo tumemwachia mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake, kaifanya kafa, sisi tunaipuuza. Kitu kidogo, vipi, kuna hela hapo? Ukiambia swalisha, kuna hela. Tusomesha, kuna hela. Kuna kijiji huko, kuna hela. Mtume anaulizwa na Mwenyezi Mungu, am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, hau wewe unawaomba hela hawa wanashindwa kulipa, ndo fahum min maghramin, wao kwa sababu ya gharama wanashindwa. Unaona, la la la, mimi sitaki chochote. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah, ndio Maneno hayo yanakuja, wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, na hakika imekuwa ni juu yetu sisi kuwapa ushindi waumini. Mwenyezi Mungu pamoja na udhaifu wetu na unyonge wetu tupe ushindi. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ameingia bwana mkubwa huyu, nikasema bwana njoo mbele. Huyu ni Sheikh Isa Simba, Sheikh wa wilaya ya Singida mjini. Mimi ni babangu kwa sababu alikuwa ni rafiki sana wa mzee wangu, lakini mwenyewe nikikaa naye huwa ananiambia yeye alikuwa akimtumikia mzee wangu. Ndio bwana. Kwa hiyo nimekuona kule, nimemwona Ustadh Alhadi ameingia, lakini nimeiona nafasi yako kule. Waislamu sisi tunakosa moja kubwa sana, viongozi wetu hatuwaheshimu. Ni kosa. Tena tunafundishana hasa kutowaheshimu viongozi wetu. Sitaki kuyasemea sana haya. Tubadilike, tuache mazoea. Ukimwona mwanachuoni ujue katukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama wenzenu wanachuoni wanapata nafasi moja adhimu sana, ile yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma. Unajua maana yake? Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuja kuwaita wanachuoni, atawaambia kwa sababu yenu nyinyi mimi niliabudiwa, kwa sababu yenu niliabudiwa. Nyinyi mlisema sema aya kama hivi, mlikaa kwenye viti mkazungumza, Mungu anasema hivi, Mungu hataki hivi. Kuna mtu akakechi akaniabudu, basi kwa sababu ya ile ingia peponi. Mwenzio huyo, nenda kamwambie shekhe wako akuonyesha hadithi hiyo ipo.
Nenda kama ipo hadithi hiyo, atakuonyesha hii hapa, kama kasoma naye. Kama hajasoma atakwambia hakuna. Shehe, kama kitu hujakiona haina maana hakuna. Endelea kupekua utakiona tu. Kwa hiyo tukiwaona wanachuoni hawa tuwatukuze, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu amevaje, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina, Mwenyezi Mungu anawatukuza waumini na anawatukuza waliopewa elimu. Hapo hakutaja wamepewa elimu wameitumia au kuitumia, walladhina utul ilma daraja, au kuna amali ya mwenzio aliyobahatika kujua, Mwenyezi Mungu amemnyanyua.